Baadaye. Ila kwa sasa, ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta ya ruzuku ya magari kwa wawakilishi wadi inazidi kuzua mdahalo. Wengi wanaitafsiri kama kuwahonga ili kupitisha mswada wa BBI utakapofika katika mabunge ya kaunti. Iwapo ahadi hiyo itatimia, basi takriban shilingi bilioni 4.5 zitatumika kwa wawakilishi wadi hao wapatao zaidi ya 1500. Alan Ochanda amezungumza na wawakilishi wa Meru ambao wameelezea hisia zao kuhusu swala hilo.
Na mkutano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na wawakilishi wa makundi tofauti tofauti wakiwemo wa viongozi wa kisiasa, wale ambao ni wawakilishi wa wadi kutoka wadi tofauti tofauti nchini, hususan katika eneo hili la Mlima Kenya, pia na wale ambao ni wawakilishi wa wafanyi biashara kutoka eneo hili la Mlima Kenya, uliweza kukamilika siku chache zilizopita, ulikamilika siku ya Jumapili au na ukikumbuka kwamba pale ambapo walikuwa wakikutana pale, rais aliweza kuahidi kuwa atakuwa pengine akiweza kutimiza ile ahadi ya kuwapa ruzuku ya kununua magari kwa wale ambao ni wawakilishi wa wadi kutoka wadi tofauti tofauti kutoka kaunti tofauti tofauti. Anasema kwamba wote kote nchini ambao ni 1450 wote watakuwa wakipewa ruzuku ya kununua magari. Ukikumbuka hesabu hiyo ikipigwa yote itakuwa ikiweza kutimia shilingi bilioni 4.5, hivi kwamba awali wawakilishi wadi hao wamekuwa wakipokea mikopo, lakini kwa sasa itakuwa wakipokea ruzuku. Na hili limeweza pengine kutafsiriwa na wale ambao wamekuwa wakipinga mchakato wa BBI na kuweza kutafsiriwa kama hongo na kuweza kuhitilafiana na pengine ule uwazi wa mchakato wa kupitisha mchakato wa BBI. Na hivyo wanasema kwamba pengine rais amekuwa akienda kinyume na pengine sheria. Lakini tumeweza kufika hapa katika eneo la Meru kuweza kuzungumza na wale ambao ni raia hapa, watu waeleze kwa kifupi pengine wamechukuliaje taarifa hizi kwa wale MCAs ama wawakilishi wa wadi watakuwa wakipokea ruzuku ya kuweza kununua magari ambayo imeweza kutafsiriwa kama pengine ni kinyume na sheria. Lakini wenyewe waweze kutueleza tu hapa. Usonge tu hapa ndugu, utueleze kwa kifupi jina lako na utueleze umesikia hizi taarifa kwamba rais atakuwa akitimiza ile ahadi ya kupatia ruzuku au car grants wale ambao ni MCAs. Unachukuliaje taarifa hizi?
Kwa majina naitwa Kelvin Dadson, mkazi wa Meru, na nilisikia habari ya kwamba rais alisema atapatia MCAs magari, lakini mi swali langu ni je, mbona anawapatia magari ikiwa imebakisha mwaka moja, term ya miaka 5 iende kuisha? Ni hiyo time yote hiyo wakati wote huo muda wote wa miaka 4 MCAs wamekuwa wakihudumu bila hayo magari, na wamekuwa wakipea wananchi service vile inafaa kama kawaida. Tumekuwa tukiona wenye wanapenda kufanyia wananchi kazi, juu si viongozi wote wanapenda kufanyia wananchi kazi. Hao watu wanatutumiaga saa zenye wanataka kura. So mimi kenye ningependa kusema kwangu, hiyo ni kaa bribe. Hiyo ni hongo alikuwa anapea MCAs, ndio mchakato hiyo yao ya BBI yenye wako nayo MCAs waweze kupitisha, unaona. Lakini kitu ningependa kuambia mheshimiwa wetu Rais Bwana Uhuru Kenyatta, hiyo president, hiyo ni turn down kwa wananchi. Sisi ndio tulikupatia kura, sisi ndio unafaa kufurahisha, sisi ndio unafaa kufurahisha sana juu sisi tunakutambua na sisi ndio tuliamka asubuhi tukaamka saa 9 tukapanga line. Sisi ndio unafaa kushughulikia hiyo pesa yote 4 point something billion, hiyo ingepelekwa shule, watoto wakule chakula, wasifukuzwe fee, ndio wazazi at least wakuwa wamegather up mali wali lose hiyo time yote ya corona. So hii story ya kutuambia wanapatia MCAs magari, hiyo kwangu mimi hiyo ni shuksha hiyo sana, vibaya sana. Na hiyo president hapo hapo kidogo ametuangusha, hata kama mahali pengine anatufanyia fanyia mambo tunaona ni mzuri, hapo ametuangusha.
Mimi napenda Mheshimiwa Rais asiwapee pesa, hiyo pesa arudishe kwa wananchi kwa maendeleo.
Maendeleo ya mambo kama yepi pengine?
Maendeleo kama upande wa masomo hapo ashughulikia sana wanafunzi, na upande wa hospitali tunataka apeleke pesa mradi muhimu kama hizo.
Naam. Sawa, shukran kabisa. Naam. Na ukitazama tu pengine ni maoni ya wale ambao wanawakilisha pengine hawa ambao ni raia au wakazi wa eneo la Meru na wafanyabiashara wenyewe wanasema kwamba si makosa, au pia kwa upande mwingine pia ni makosa, lakini wanasema kama si makosa, lakini pengine kuna mambo ambayo ni mazito zaidi ambayo yanastahili kupewa kipaumbele kando tu na mchakato huu wa BBI, kwa sababu kumbuka kwamba pengine zile fedha ambazo zinaelekezwa kwa ile ruzuku ya kuwapa magari ambao ni wawakilishi wa wadi zimekuwa zikitafsiriwa kama ndoano ya wao kuweza kupitisha ule mchakato wa BBI au ule mswada wa BBI utakapowasilishwa katika mabunge ya kaunti tofauti tofauti kote nchini. Kumbuka pengine ule mchakato wa BBI au ule mswada wa BBI unastahili kupitishwa na mabunge ya kaunti 24. Pengine Ndio 24 au pia zaidi. Na kufikia sasa uliona kwamba wale MCAs au wawakilishi wa wadi kutoka kaunti 10 wameweza kumwahidi Rais Uhuru Kenyatta kwamba katika kaunti zao watakuwa wakipitisha, na pia wale ambao wanatoka zile ngome zinazokisiwa kuwa zinaongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga pia zimeweza kuahidi kwamba zitakuwa zikitia muhuri ule mswada utakapowasilishwa mbele ya wawakilishi wao au wanachama wa mabunge hayo. Na kwa hivyo pengine ukijumlisha 15 na 10 ni kwamba pengine yale mabunge yatakuwa ni 25, kwa hivyo yatakuwa yamezidi ile idadi ya 24 ambayo inatakikana. Lakini wakazi hapa wanasema kwamba pengine kuna masuala ambayo yangepewa kipaumbele zaidi kuliko mchakato huu ambao pesa hizo wanasema ni nyingi mno kuweza kuelekezea mchakato huu wa kuwapa tu wanachama wa mabunge ya kaunti bilioni 4.5 kuweza pengine kuhakikisha kwamba wanakuwa wakinunua magari, na wanasema kwamba pengine hilo pengine rais angeweza kugeuza na kuelekeza fedha hizo kwa sekta kama vile elimu na afya.
Asante.